Sadakta kabisa, mpenzi mtazamaji wa Frotop Media, leo ni ile siku ambayo tumekuandalia big interview ambao tumejipanga na msanii wa Afrika Mashariki anajulikana kama Tapeli. Labda kabla tuweze kuendelea, tuweze kumsalimia ndipo tuweze kupata dondoo kidogo kutoka kwake.
Niko ring nina spin na kijaba, zimeshika nina feel niko manoti, spendi haga mina pendanga.
Mambo vipi? Karibu sana ndani ya Frotop Media. Langu jina ni Fredrick. Naomba uweze kuambia pale kwenye kamera unaitwa nani?
Asapa ni Mauru Mtapeli, KOIG ndo jina wanang'am kwa street.
Ya, naona kama ni vizuri sana bro, hebu tuanze tuingie kwenye story. Kwenye QRG. QRG ni unafanya nini ndani ya QRG? KORG.
KOIG ni lebo fulani ya wasanii wa gitu wa street tu. Tumejitokeza, si ndo the king, si ndo hiyo, yani KOIG na mean king of young generation.
King of Young Generation kama unavyosikia mtazamaji. Wacha tuingie kwenye interview moja kwa moja. Tapeli, tunakujua kama Tapeli, apart from kuwa Tapeli, yani Mauru Tapeli. Jina kwanza Tapeli ilitokea wapi? Yani Mauru Tapeli na maana gani, ilitokea wapi?
Jina Mauru ilitoka na mtaa, mi nimetoka Huruma. Saa huko ndo jina ilitoka, jina Mauru. Ukipindua hiyo jina nakuja Huruma. Nimezaliwa Huruma, hivyo hivyo.
Na Tapeli
Tapeli itakuwa ngori sana juu tapeli ilikaa tu.
ile kama. Okay, apart from kukujua kama Tapeli, kuna jina jingine ambayo tunakujua nalo pale mtaani ama kwa waajiriwa wako watu wengine mtaani?
Ya ide itakuwa ngori sana. Hiyo ngori bado.
Na tukiendelea kupiga story hapa kwenye Frotop Media, nadhani mara yako ya kwanza kufika kwenye Frotop Media na pia leo ni mara yako ya kwanza kufanya interview na mimi. Pia nikuulize kwamba kwenye hapa hii Tapeli ni jina la kisanii, unafanya usanii, ni mziki gani ambao unafanya?
Mi nafanya dancehall, gengeton, drill, nafanya dancehall kigengeton.
Dancehall genge tone nini? Hebu tofautishe neno gengeton kwa maana ni maneno mawili tofauti.
Genge na ton.
Yeah.
Genge ni music si tunapiga sima youth man, tuko ghetto kusend message through sheng. So ikakuwa tu hivyo tu.
Ni nini kilikupelekea wewe kufanya mziki aina ya gengeton?
Gengeton ilipatana tu na mayouth. Walikuwa na vibe ya walikuwa na mistari, so tukaingia tu tukaipiga na sheng juu tulikuwa hiyo ndio way tunaweza send message kwa watu tu.
Kuna story ambayo inasemekana kwamba gengeton ni mziki ambao umeisha, ni mziki ambao umekufa, na wewe mwenyewe ni upcoming, unasema unaimba gengeton. Ni nini ambacho kinakufanya uendelee kufanya gengeton na watu wanasema mtaani gengeton imeisha?
Gengeton haijaisha, gengeton haiwezi isha. Kama bado kwa street kuna kuja mavijana wa genge, yani mavijana wa street wana sheng haijaisha, genge haiwezi isha. Na tuendelea tu kusend message through hiyo gengeton juu hatuwezi ingia kwa hizi doba zingine za kingoso juu si tumelewa na hiyo lugha yetu ya mtaani, so haiwezi isha, tunaifufua day to day, vitu moto bado.
Gengeton, wewe umeanza gengeton baada ya gengeton kupoa ama gengeton umeianza sasa hivi? Umeianza wakati gengeton ilikuwepo?
Gengeton ilianzia ikianzia hivyo hivyo, ilianzia hivyo hivyo. Ilianzia nayo.
Umeanza lini mziki?
Muziki nimeanza like niko na 5 years toka nianze music, but zilikuwa tu freestyle.
Ambazo sasa hivi muziki ambazo umesha release ni kama ngapi? Wewe kama we single apart hizi tofauti na zile ambazo umeshirikisha.
Zile ngoma nimedu ngoma nane, ngoma nane na korabu mingi sana.
Okay, umefanya ngoma nane. Labda ngoma nane, katika hizo ngoma zako nane ni mziki gani kati yao ambao waga ukisikiliza we mwenyewe unasikia kwamba huu mziki kweli niliuandika?
Hizo katika ngoma zako, na nilikuwa nimeandika hii ngoma kwa sababu ya kufanya kitu fulani na kupatia nguvu sana kuweza kufanya mziki zaidi.
Hapo zote genje, zote doba genje, zote moto. Zote genje. Hakuna doba ati imepoa hapo, zote ni genje. Siwezi sema ati ndo niliandika, zote niliandika doba moto zote.
Uko unafanya mziki wako chini ya lebo ama unafanya mziki wako tu wewe mwenyewe kama msanii?
Nilikuwa kwa label but saizi napiga, niko mimi kimimi bado. But kuna label fulani bado tunatengeneza ya madancehall, na msanii yeyote Kikuyu yote shughuli zote ni label fulani hapo.
Sasa tukitoka nje ya mziki sasa twende kwenye mambo mengine ya shughuli ya kawaida. Ni shughuli ipi ambayo unaifanya ili kusudi iweze kukupatia pesa za kuingia studio, kufanya video shooting, kufanya vitu vyote? Ni shughuli gani ambayo unafanya?
Mi hupiga biz, mi niko na mboka ya kutint tisho, naandika, niko napiga 3D, face 3D, na kuchora venye huko kwa tisho face 3D. Hiyo ndo mboka nimefanya na kutint majina.
Unaifanyia wapi hiyo kazi?
Nafanya Naivasha, Character place inaitwa Kyoto hapo hapo.
Okay. Na Tapeli, sisi kujua kama Tapeli, pole kwa kukuita, mimi najua kujua kama Tapeli. Umekuwa ni mtu ambao kijana ni mdogo na umesema kwamba umeanza muziki kitu 5 years ambayo imepita mpaka sasa hivi, ni kitu kipi ambacho unajivunia kwenye muziki?
Kutoka nilianzia muziki kuna show tu nimepiga moja yenye niliona iko fiti, ilinipea do. Show sijakuwa kwa show mingi but nimepiga show kadhaa. Nikifu.
Labda una management ambayo inakusimamia wakati kama sasa hivi tumekuhitaji, mtu anaweza kuhitaji akakupigia, akapigia manager wako simu, ama ukitaka kufanya kitu. Yaani as in, uko na management kiujumla, una kuna management.
Ngori. Management ilinitoka ngori sana.
Sasa wewe ukitaka show zako wewe ama wewe ukitaka kufanya show ama shughuli yoyote unapatikana aje?
Wananisaka tu mauru tu kote kote nga mahurumtapeli choche zote.
Okay. Naomba swali ambalo nitakuuliza la mwisho, kwa maana naona kama time inazidi kutuacha. Naomba nikuulize kwamba pengine maybe kwenye mziki tunasemaga kwamba wasanii, ni msanii gani ambaye alikuinspire mpaka kufanya gengeton?
Gengeton. Kuna huyu msanii anaitwa Swat, mtoto wa Eunice. Huyo kijana ni mngori sana. Ndo alifanya niingie kwa industry mbaya sana.
Swat. Na ni msanii yupi ambaye role model wako yani?
Vibes Catel ni Gaza. Ndo role model, mentor.
Safi sana. Umezungumzia mambo ya kolabo. Kwenye kolabo zako umefanya na wasanii kama kina nani? Tungependa kujua.
Kolabo nimefanya doba moto sana inaitwa City. Nimefanya na Palma Wabashu, Kim Swat, ngori ngori jo. Hiyo ni ngori mtaa.
Na by the way, kuna time niliwahi kupata kwamba mmefanya kolabo na msanii mmoja anaitwa Pepe wa Matunda. Na tukasikia tukasikia tukasikia, lakini hatujaona kama imetoka. Iliendaje?
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo ilienda hivyo hivyo koko. Kaingia ingia tu management shughuli ikadim but bado tunabonga bonga venye itakuwa. Bado inakaa.
Bado inakaa. Zipi ambazo unakutana nazo wakati wa usanii wako, ukifanya usanii wako?
Challenges mingi. Challenges mingi huku ghetto juu. Tuko juu ya dimanga hadi unajua hiyo rada. Tuko juu ya dimanga, hatuna mboka. Ukijisakia mboka ndo utapata. So huku nje unapata hatuna do ya kuingia studio. Uko na talent but huna do ya kuingia studio, huna do ya video. Unaona, hatuna manager. Hiyo ndo challenges tunapitia. Tukiweza pata mtu atatu support kwa hiyo muziki yetu jo, anaweza ni support hivyo.
Inaweza kuwa fiti jo. Tunaweza fanya vitu genje.
Kweli, poleni sana kwa challenge ambazo mnakutana nazo, na pengine message ipi ambayo unaweza ukapatia wale upcoming artist ambao wanakuja hivi sasa?
Naweza taka kuambia kila upcoming, uko na dream ya kutoka kwa block, piga kila kitu shughuli zako vigenje. Tutafika. Walianzia chini, wako juu. Kujituma tu daily.
Okay, ni message tukimaliza maliza sasa, ukiangalia pale kamera direct, tumaliza maliza interview kwa sababu time inazidi kutuacha, tunataka kufanya mambo mengine, ni kuachie uende kufanya shughuli zingine. Ni message gani ambayo unaweza ukatuma kwa vijana wale wa ghetto ambao unatumia message kupitia mziki wako?
Kila ghetto youth star, kila ghetto tutatoka juu ya dimanga, kila youth ajitume. Hata kama gava imetupeleka hivyo, anaku mashompo bado tafika jo. Kila youth ajitume kabisa.
Kweli, asante sana. Tukigota na tukimaliza, tunaomba tupatie pale social handles zako, social media handles zako pale kwenye kamera, ndio yule mtu mwenye akujui anaweza kupata kwa wepesi pale, ukianzia Facebook, Twitter, kizungumza pale tena ukazunguka pale ka TikTok pale kwenye kamera.
Hapo hapo Mauru Mtapeli Instagram, Mauru Mtapeli YouTube, subscribe, like, share, comment, bado vitu genje. Mauru Mtapeli Facebook, Mauru Mtapeli kote kote na zote zote hivyo
Oh, asante sana. So miziki yako popote pale zinapatikana, media zote, platform zote zinapatikana.
kabisa.
Asante sana. Kabla tuweze kukunja ili jamvi sasa, tuweze kutoka na kumaliza, ningependa uweze kutuma message kwa watu wako. Kunajua kuna watu ambao unapenda kuweza kuwatumia message wanaokutazama sasa hivi pale kwenye kamera, hata at least watu watatu wawili.
Hapo hapo watu ni wengi kirende. Big up kwa mama. Mamangu ni anani inspire sana kabisa, ananiambia nijitume. Hapo kuna Palma wa Vashu, kuna Swat mtoto wa Eunice, kuna Smarty Things, na Juja Girl my daughter hivyo.
Tungependa tupate kapela yako kidogo, hata kama ni freestyle, tupatie pale kwenye kamera bana, alafu tufunge na salamu tumalize tu ingie shughuli zingine.
Dancehall nitampigia yenye nakam kukam. Ati kuna time ninajua watatii, juu nikikam nitakam na natii. Kwa mwisho nimeenda sukingoriti, juu ninataka kukiwashikia kwa tiki. Mauru Clan tunatambua matiti, singoringori kona kupatia kwa tiki, zinakam kukam.
I say moto sana, I say.
Wazi wazi.
Asante sana, asante sana kwa kuweza kutujoin. Next time tukikuita tena kwenye studio zetu unaweza ukafika kwa wepesi zaidi, na Mungu akubariki sana uweze kupiga hatua sana sana tena sana. Chapa story pamoja na Mauru Tapeli, na kama unavyonitazama hivi sasa tunakunja jamvi, hatuna la ziada kusema kwamba kwaherini na Mungu hawabariki. Langu jina ni Frederick 254.